Mshukiwa huyo alikamatwa na polisi baada ya kupashwa habari na wananchi waliolalamika kuwa washukiwa hao walikuwa wakiwahamisha wapiga kura kinyume cha sheria. Afisa mkuu wa polisi sehemu ya Kieni ya Magharibi katika kaunti ya Nyeri, John Kemboi, aliyethibitisha haya na kusema kuwa washukiwa hao walipatikana nyumbani kwa bi mmoja kwa jina la Njiru, ambapo walimpata afisa huyo wa IEBC na daftari la wapiga kura na mashine za BVR akiendelea kusajili.
Nyuma upigwe picha. Si personal. Unajua kupigwa picha inaekangwa nini nyuma? Hiyo ndio inatandikwa, kuna nini hapo? Kitambaa.
And as we know, our kits are locked per ward in a particular constituency. So what we have heard that maybe in Kieni constituency, there was a kit that had come from Laikipia East that was there. But we are investigating how the VRA or the clerk who is in registration had to come all the way from Laikipia East to register in Kieni. And once we now investigate that and we know how it is, because the case was already with the police, then we shall now take appropriate administrative action. Since, as we are very, very much aware, the kits are only supposed to be in a ward and they are locked in a particular constituency. So when you find a kit that's crossing several kilometers from one constituency to the other one, then that is not right, and we must put it correct. And we have already launched serious investigations.
Ukosefu wa maafisa wa kutosha katika kupambana na utovu wa usalama na hata utovu wa usalama ni baadhi ya changamoto zinazoathiri utendakazi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Haya ni kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa tume hiyo Ezra Chiloba. Imebainika kwamba kuhama kwa idadi kubwa ya wapigaji kura kuelekea vituo vingine kunazidi kuchangia uhasama baina ya jamii mbalimbali hapa nchini. Alizungumza kwenye warsha iliyoandaliwa na Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kwenye hoteli moja hapa jijini Nairobi.
One thing that we've observed is voter transfer as an emerging issue, which from where we sit is likely to impact on national cohesion. At the end of this exercise, perhaps we will have data that shows about 500 million, there'll be 500,000 Kenyans who will have requested for transfer of their polling station. If you compare that with the 14 million registered voters, the percentage or the proportion will be very insignificant. But what we're trying to look at is where are these transfers happening? You'll find that within certain specific areas, within a ward, where you have 3,000 voters, then you have 300 new people coming to that particular place. And it's not happening in other areas. So it's a major issue of concern. People might transfer strategically.
Zaidi ya watoto 150 wenye changamoto za kiakili na ulemavu wa mwili kutoka shule kadhaa hapa jijini Nairobi walipata fursa ya kutangamana katika hafla ya mashindano ya michezo. Ni hafla ambayo iliandaliwa na shule ya Ojol ikilenga kupunguza unyanyapaa wa watoto walemavu, kwani wengi huwa na talanta ila kufuatia kutengwa hukosa kuafikia ndoto zao maishani. Kamchemenza alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Baadhi yao unapowaona huwezi kudhania wana changamoto za kielimu au kiakili. Ni wanafunzi kutoka shule 8 za ulemavu hapa Nairobi. Wamejumuika na wazazi wao na jamii kwa jumla. Siku maalum iliyotengwa kuwapa fursa watoto hawa ya kujitosa michezoni, lengo likiwa ni kugundua talanta zao ili ziweze kuinuliwa.
Every child has an equal platform to participate in all kinds of games as they portray their different talents. You can see some are very good in cycling and yet they are autistic. We have kids with Down syndrome who can run very fast.
Mwenge huu ndio uliokuwa ishara kamili ya kuanzishwa kwa hafla hii, lakini wakati wa mashindano wengine walionekana kwenda nje ya mduara.
We have children who are autistic. We have ADHD, attention deficit with hyperactivity disorder. And in that case is that there's a child who cannot be able to sit in one position. Once you give him an activity to do, he wants to be all over. Now that is the one that we call ADHD.
Hata hivyo, tofauti na wazazi wanaowafungia wana wao, wazazi hapa wanasema hali za watoto hawa zimekuwa bora.
Become more open, they interact with each other, they are more calm because we have those children who are normally very hyper. Now, because of interacting with other children, they believe that, yes, I can do it.
They are not shy.
When they're out in the public. And I think it gives them a good exposure.
Kitaifa, watu walio na ulemavu ni mojawapo ya vikundi vilivyotengwa, takwimu zikikisiwa kuwa 10%. Special Olympics Kenya inaeleza kuwa changamoto kuu imeonekana kukithiri katika uhamasishaji. Wahusika wanasema watoto walioathirika hawatakiwi kubaguliwa. Kamchemenza, KTN Leo, Nairobi.
Hebu tafakari hali ya kuishi pahala ambapo simu ya mkono huwa haipati mtandao, yani hakuna mawasiliano, na pahala ambapo pia huwezi kuwasha zaidi ya taa tatu kwa wakati mmoja, kwani hakuna umeme na wakazi huwa wanasalia kutumia kawi ya miale ya jua. Kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogale, maisha ya wakazi katika kisiwa cha Mageta, hiki kiko katika sehemu ya Siaya kule, ni raha na hela wanazopata huwa huishia katika vilabuni na makahaba kwa starehe mbalimbali.
Safari ya kuelekea kisiwa cha Mageta huanzia eneo la Usenge na wasafiri waabiri chombo hiki, na safari yenyewe ni ya dakika 45. Hakuna gari ambalo limewahi kufika katika kisiwa hiki ambacho ni nyumbani kwa wahalifu, kwani wengi wao hutorokea hapa na kujidai kuwa wavuvi ili wasitambulike. Maisha ya wakaazi wa hapa ni ya raha mstarehe, wake kwa waume hujivinjari kila wakati, na kwao hela siyo tatizo, kwani uvuvi unawapa hela za kutosha. Mark Muvadi Wanda ni kiongozi wa jamii hapa pamoja na mhubiri. Ananielezea kuwa wasichana hapa huanza kushiriki ngono wakiwa katika umri wa miaka 10 na wasiofanya hivyo hukosa heshima kutoka kwa wenzao. Hata hivyo, kuna dhana nyingine ya chanzo cha kukithiri kwa ngono kisiwani humo.
Kulingana na hapa baharini watu wanakula samaki ya dagaa, na baada ya kula na anaona heri atafute hata msichana fulani ili apumzike naye, lakini sio kitu mzuri.
Sana sana kitu inapoteza hapa vijana, unapata mtu alitoka pendi kurudi huko ni lifestyle sasa ya wasichana, sijui wa mama wakubwa kubwa hawa. Naona akisha kuchukua kijana mdogo akamweka kwa nyumba hivi, sasa afikiri kurudi nyumbani.
Kabla Kenya kupata uhuru wake, kisiwa hiki kilikuwa jela kwa wafuasi wa kundi la Mau Mau. Kisiwa hiki kiko na hospitali moja, shule moja ya sekondari na 4 za msingi. Hapa mtandao ni tatizo na walio na simu husalia kununua laini kutoka nchi jirani ya Uganda. Kutokana na kukithiri kwa usherati, wamiliki wa hoteli na vyumba vya kulala wametengeza vitanda vya simiti, kwani vya mbao vinavunjika kila mara.
Watu wanafurahia sana, wenye wanajua wanafurahia.
Kwa nini haipigi makelele ama?
Sasa hapo mi sijui, lakini mi naona ziko sawa cause hata mattress inakuwa tu vile ulinunua, haiharibiki haraka.
Mbao zinavunjika, yaani ukitengeneza hivyo, yani sasa ni permanent mpaka labda ugomvi itokee, bomu ile ndio itabomoa, lakini mpaka siku ya mwisho dunia ishe ndio itaharibika.
Unapata mtu amemaliza hapa kitu kama miaka 10 hajarudi nyumbani. Naona mtu anapata pesa leo kaa so 5 hivi, ikifika kesha anakuambia nasikia njaa, ninunulie hata chai. Unamuuliza pesa umepeleka wapi? Sijui ilikuwa namna gani ikapotea.
Kwa mujibu wa takwimu za kaunti hii ya Siaya, kisiwa hiki cha Mageta kina idadi ya watu wasiopungua 14,000, lakini wengi wao hutegemea uvuvi kama kitega uchumi, na licha ya wao kupata hela kutoka baharini, wengi wao hawajabuni mbinu za kuhifadhi hela hizo.
Mageta ipo kaunti ya Siaya ambapo kiwango cha kukithiri kwa virusi vya HIV ipo katika asilimia 23.7 nchini, nyuma ya Homa Bay iliyo na asilimia 25.7. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Siaya.